Lazima ugharimikie. Praise the Lord. Na hii ndio imefanya watu wengi wakufe moyo, kwa sababu alikuwa anafikiria nikiingia hapo mambo yangu yatabadilika, nikiingia hapo maisha yangu yatageuka. Nilipoingia CFF, mimi nilikuwa naamini nikiingia CFF maisha yangu yatakuwa tofauti, nitabadilikiwa na maisha kabisa. Praise the Lord. Lakini nilipokuja, kitu moja Roho Mtakatifu alichoongea na mtoto wangu, aliona tukiwa tumewekewa gitaruru ile uteo. Praise the Lord. Na tumeanza ha? Kupepetwa. Praise the Lord. So nilikuwa nafikiria nikiingia CFF na kuja kupokea, kumbe nimekuja kupepetwa na nikapepetwa. So kuna watu waliingia hapa wakiwa na matarajio tofauti, wakakuta kumbe Mungu anataka kukutakaza. Unajua kupepetwa inaletaga utakazo. Any impurity inamwagika, inaondoka. So ulipokuta ya kwamba umewekwa kwa gitaruru, kwa uteo umeanza kupepetwa, unasema hata hapa Mungu hayuko. Unaruka juu ya gitaruru, unaenda kutafuta kwingine. It is my prayer. Bwana wetu apewe sifa. Baraka zingine hazikuwagi juu. Bwana wetu apewe sifa. Kubali, kubali kupitia challenges kadhaa ili upate kile ambacho Mungu anataka na wewe. Mwenye alipepetwa na gitaruru saa hii anafanywa bishop. Nilitulia, nilivumilia. Praise the Lord. Ningetaka nikutie moyo, kubali kupepetwa. Amen. Kubali, pitia yote, kunywa yote, aibika yote, tulia na utatokelezea katika jina la Yesu. So kile huyu Sam Naaman hakuwa anatarajia ni hicho, na hiyo ndio watu wengi hatutarajii, lakini Mungu aliye juu mbinguni akusaidie kutulia.